Isalamu beniekyo mulebi tolebi momango koma.
Afrika tusemesane tujulize.
Afrika bara langu.
Aloye.
Haunijui? Baba Masifa.
Mezoea kusoma kwenye vitabu,
Njama zao zitashindwa.
Kupata uhuru Afrika kwa kweli tutatokwa jasho.
Mafuriko Uvira, mafuriko Uvira.
Hadisi njoo.
Hadisi njoo tamkolea.
Hadisi njoo.
Hadisi njoo tamkolea.
Pakwa.
Pakua.
Pakwa.
Pakua.
Hapo zamani palikuwa na bwana Simba.
Ndio.
Ambaye alikuwa ni mfalme ndani ya msitu. Sasa bwana Simba siku moja baada ya kupata chakula cha mchana aliweza kushiba sana. Ikafika mahala akawa amelala.
Baba ni simba mkali au mpole?
Au alikuwa simba mkali. Hadithi njoo.
Hadithi njoo tamkolea.
Sasa alipokuwa amejilaza, ghafla akajitokezea panya mdogo. Unakumbuka?
Mpaka
Sasa huyu panya mdogo alivyomkuta bwana Simba amejilaza, akasema,
Natakiwa nitembee juu ya simba, nicheze juu ya simba.
Basi yule panya alianza kurukaruka juu ya mgongo wa simba, akabembea hadi mkiani, anaruka, anacheza. Ghafla bwana Simba akaamka kwa ghadhabu, akanguruma kwa ya kutosha. Basi alivyonguruma bwana Simba, yule panya mdogo akataka kukimbia. Mwishowe simba
Alimdaka.
Simba alivyomdaka akanguruma sana, akataka kumla. Lakini kipindi anataka kumla, yule panya akatoa wazo, akasema,
Samahani mfalme wangu, naomba usinile. Ipo siku naweza nikakusaidia.
Yule simba akatafakari, akasikia maneno ya panya, akawaza, inawezekanaje panya mdogo anisaidie mimi simba? Basi aliamua kumwacha siku, ila akamwambia, nakuacha leo, lakini naomba tena siku nyingine usirudi. Una bahati kwa sababu tayari nimeshiba. Basi bwana panya akasema,
nashukuru mfalme, sitokaa nikasahau fadhila zako.
Basi simba alinguruma, akanguruma, panya akakimbia kwa kasi. Basi bwana simba huku nyuma akabaki. Siku zikapita za kutosha. Siku moja simba akiwa mawindoni, basi msituni walivamia watu kutoka kijijini ambao walikuja kuwinda. Basi simba akiwa kwenye mawindo yake, wale wawindaji wakatega nyavu ambazo zilimfanya bwana simba kunaswa kwenye ile nyavu. Alivyonaswa kwenye nyavu, wale wawindaji wakakaza kamba. Simba alinguruma vya kutosha bila kupata msaada wowote. Wale wawindaji wakasema, turudi kijijini ili tuchukue mkokoteni ambao tutampelekea huyu bwana simba. Basi walirudi kijijini, huku wanyama wote kwenye msitu walijitokeza, wakawa wanamwangalia bwana simba anavyo hata anavyopata taabu kwenye nyavu ambayo alikuwa ameshika, lakini hawakuweza kutoa msaada huo. Hadithi njoo.
Hadithi njoo tamkolea.
Basi wakiwa pale alitokezea bwana panya mdogo. Alivyotokezea panya mdogo akamkuta bwana simba akiwa kwenye nyavu. Basi alisema,
oh, bwana wangu, Mfalme, leo lazima nikusaidie nilipe fadhila ambazo ulinitendea. Situkubali mfalme leo ashikwe kwenye nyavu.
Basi alisogezea akafika mpaka mahala ambapo bwana Simba alikuwa amekaa. Akamwambia,
Mfalme wangu, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Simba akasema, wewe panya mdogo utanisaidia mimi Simba? Angalikuwa tembo, kondoo wako pale.
Akasema mimi leo lazima nilipe fadhila.
Basi yule panya mdogo aliweza kupanda hadi kwenye ile nyavu na akaanza kuzikata kwa meno yake, jambo lililopelekea bwana Simba kuwa huru. Basi alipokuwa huru, bwana Simba akasema, inawezekanaje leo panya mdogo anisaidie mimi Simba, mnyama mkali mkubwa? Basi alifurahi sana na akamwambia, kuanzia sasa wewe panya utakuwa huru katika msitu wangu, hakuna mtu yoyote atakayekusumbua. Na kuanzia sasa wewe ni rafiki yangu, utakuwa mwana mfalme mdogo. Panya aliruka akafurahi sana, akasema, mimi nataka kutembea ndani ya msitu. Simba akamjibu, waweza kucheza juu ya mgongo wangu, maana umenisaidia. Panya aliruka na kufurahi.
Aisha Mwache.
Basi alicheza kwenye mgongo. Nani anasinzia?
Jili analala.
Haina shida. Basi panya aliruka kwenye mgongo wa simba akacheza na kufurahi.
Tulale, tulale.
Hadithi njoo.
Hadithi njoo tamkolea.
Basi alivyocheza kwenye mgongo wa simba akabembea hadi mkiani. Huo ukawa ni mwisho wa hadithi yetu ya mfalme Simba pamoja na panya mdogo. Nani ambaye anaweza kutuambia au tumejifunza nini kutokana na hadithi?
Nimesahau.
Nani mwingine?
Acha kucheka wewe. Ai.
Alina nini? Tuambie umejifunza nini? Unasemaje?
Simba alimtendea Bwana Panya wema.
Bwana Simba amemtendea Bwana Panya. Nani mwingine?
Ndio bwana Simba wema.
Haya. Sasa tumetoa majibu mazuri ambayo kiukweli imeonyesha jinsi gani mmefata hadithi yetu na kupata maana yake, si ndio hivyo eh?
Ndiyo.
Ni kweli kwamba hadithi hii imetufunza mambo mawili makubwa.
Sogea kwa.
Jambo la kwanza, imetufunza ya kwamba usimdharau mtu kulingana na hali yake alionayo, aidha hali ya udogo, aidha umaskini. Maana unaweza kumdharau leo kutokana na status yake au hali yake, lakini kwa baadaye akaja kutoa msaada. Umeelewa?
Kama unataka kulala.
Imetufunza ya kwamba pamoja na cheo ulicho nacho usidharau mtu kulingana na hali yake alionayo. Kwa hiyo ukiwa tajiri leo usidharau maskini, maana inawezekana maskini siku moja akakusaidia.
Kanyaga bibi ya watu. Akakusaidia.
Aidha wewe ni mkubwa sana ukadharau mtu mdogo, ujue kwamba ipo siku ule mdogo anaweza akatoa msaada kwako.
Kwako.
Lakini jambo la pili inatufunza ya kwamba lazima tutafakari kabla ya kutenda jambo, si ndio hivyo eh?
Ndiyo.
Ina maana kwamba Bwana Simba alivyochukua nafasi ya kutafakari kauli ya Bwana Panya mdogo kwamba amuache, ipo siku naye atamtendea wema, ilipelekea yeye kumwacha huru na mpaka leo amekuja kumsaidia. Jambo la tatu inatufunza ya kwamba lazima tutambue au tusisahau
Fadhila. Nasikia usingizi.
Tumeelewa? Haina shida. Lazima tusisahau fadhila tulizotendewa na watu wengi na watu wengine.
Mwache kumsumbua.
Fadhila aliyotendewa Bwana Panya mdogo na mfalme Simba Alivyomwacha huru ilipelekea naye kulipa fadhila zile zile. Tumeelewa vizuri eh? Hiyo ni maana ya hadithi yetu. Kumbe na sisi katika maisha yetu ya leo inatakiwa tuwe watu ambao tunalipa fadhila. Ukitendewa wema na mtu, hakikisha na wewe umelipa wema,
Wema.
si ndio hivyo eh? Tumeelewa vizuri eh? Lakini cha pili, tusidharau watu. Umeelewa?
Ndio.
Huo ni mwisho wa hadithi yetu ya leo ya bwana nani?
Simba
Bwana Simba Na panya mdogo.
na panya.
Eh?
Baada kutoka hadithi ya panya ya nani ya sungura na fisi, tukaingia simba na panya.
Okay, tumeanza hadithi ya bwana mwaliko wa bwana Fisi na bwana Sungura kwenye harusi ya ndugu Tembo. Baada ya hapo tumeona hadithi ya nani?
Ya Simba na panya mdogo.
Ya hadithi ya simba na panya mdogo. Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Sasa maana tunaendelea, tutajifunza hadithi nyingine ambayo nataka pia tuwe makini sana. Tunapotoa hizi hadithi ni kwamba lazima tujifunze, maana hadithi zinatufunza kulingana na maisha yetu tunayoishi leo, aidha maisha yetu ya baadaye. Lakini pia hadithi hiyo inatufunza kulingana na yale maisha tuliyopitia, wapi tulikosea na leo tufanye nini kwa ajili yake, kwa ajili yake.
E Mungu tunasema asante kwa yote.
Hii salamu beniekyo mulebile tulebi. Momango kom.
Afrika tusemesane tujulize.
Afrika bara langu.
Haunijui? Baba Masifa.
Mezoea kusoma kwenye vitabu,
njama zao zitashindwa.
Kupata uhuru Afrika kwa kweli tutatokwa jasho.
Mafuriko Uvira, mafuriko Uvira,